Niko na vita mingi sana, na hao wenye wanatupiga vita hawana aibu, hawana aibu. Wengine mimi ni wajukuu wao, wengine ni wa mama wangu, wengine ni wa baba wangu, lakini vita wameniwekea tu, wamesema lazima tumalize kijiji.
Tunakuaminia.
Hao ndio watamalizika.
Tutapiga kwa magoti yetu.
Hao ndio wataenda.
Sisi Mungu ndiye tutaweka mbele na tuendelee na maisha yetu. Na hizi vita si mgeni, zilianza kitambo na mlikuwa mnazisikia. Saa hizi zinazidi tu kuendelea, lakini tunajipanga. Siku moja huwa nawaambia mtakuja mfanye nini State House? Sawa sawa.
Tutakuja kulala State House.
Siku moja mtakuja. Wacheni niwaulize watu wa Embakasi East. Wacheni niwaulize. Siku moja mkifika pale kwa geti ya State House na utolewe kwa nguvu na useme utalala hapo mpaka nikuje. Nikifika hapo useme mimi ni wa Embakasi East. Jamani, sitakuwa aibu sana kukuacha hapo. Nitakuingia kwa gari tukiingia ndani. Tutajipanga. Sawa sawa. So wacha tujipange, wale wanatupiga vita wanaogopa sana by the way. Wanaogopa sana. Wanatuma serikali, wengine wanataka watu watak, but sisi tutajihold kama ngozi. Acha tu focus chenye tunataka ili tubadilishe maisha ya Wanakenya. Wanakenya wana shida ya high cost of living. Gharama ya maisha iko juu sana.
Sana.
Vijana wetu unaona hapa hawana kazi. Hawa wamama unaona hapa hawana kazi. Biashara zao hazifanyi, haziko. Wanaoshea watu tu manguo, wanaenda pale mambo ya kwenda pale mambo ya mjengo, wa mama yetu wanabeba mawe kwenye mjengo, wa baba wetu wanaenda bodaboda, vijana wetu wanaenda kwenye mjengo pia na jua kali na hakuna pesa.
Serikali ibadilishwe.
Ikifika jioni hivi hauna pesa.
Imagine.
Hiyo shilingi 100, 200 umepata ndio unataka ulipe rent, ndio upate chakula, ndio upate school fees, ndio utengeneze nayo maisha yako, uende matibabu pia. Haiwezi tosha. Lakini siku moja, siku moja mtapata, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Huyo mtoto ambaye mnamuelimisha atawatoa kwenye hii jua. Leo hii umesimama kwa hii jua kwa sababu hauna uwezo, lakini kesho huyo mtoto atakusaidia kutoka kwenye hii jua. Kwa hivyo usiwahi lose hope. Usiwahi lose hope. Kuna mama alinitumia message akaniambia yeye anataka kucommit suicide, ako na watoto kwa nyumba, yeye hakuna venye anaweza fanya, afadhali asione watoto wake wateseke. Mama, ona mtoto wako akiteseka, ili siku moja hiyo story yako itabadilisha maisha mwingine mwenye atakuwa anateseka. Muone tu akiteseka, Mungu atakutoa kwenye hiyo mateso. Ukigive up, kuna mtoto ambaye ako proud of you as a parent. Wewe baba unaenda jua kali, unarudi hakuna pesa, lakini yule mtoto ako proud, I have a father. Si ni ukweli? Wewe mama unateseka, unaoshea watu nguo, lakini wewe una feel that dunia imekuchapa sana, maisha imekulemea, lakini kuna mtoto anajua I have a very beautiful mother who takes care after me. So uki lose hope, hiyo familia nzima itaenda chini. Never ever lose hope. Hata kama maisha ni ngumu aje, wacha Mungu ndiye akuchukue. Wewe usijichukue, wewe hukujileta hapa duniani, kwa sababu kama hujakufa bado kazi yako haijaisha hapa duniani. Na pia usiombeange Mungu akutoe kwenye moto. Ambia Mungu saa zile you are in the fire, akupitishe through the fire, kwa sababu maybe what you want is on the other side of the fire. Sasa akikutoa hapa hutaona chenye unataka kule nyuma. Tunaelewana vizuri? So to stand strong, tupendane kama Embakasi East. Mimi kama mjumbe wenyu, mahali popote ambapo naweza kosa, mimi ni binadamu. Mnaniambia Babu, hapa tunaona huendi nzuri, rekebisha, maisha iendelee vizuri. Hiyo ndio leadership. Mimi leadership yangu ni servant leadership. Nyinyi ndio viongozi wangu, mimi sio kiongozi wenyu. Nyinyi ndio mlisimama pale Donholm Primary School, si ni kweli? Na mkasimama Greenspan, na mkasimama pale Catholic Pefa. Nyinyi ndio mlisimama hapo kunichagua. Kwa hivyo mimi nawapenda na nawaheshimu. Sawa sawa.
Nawashukuru sana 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 sana. Juzi nilikuwa ninafanya hizi polls zangu, nikaona watu wa Upper Savannah wananirate at 88%. 88%. Kwa hivyo hiyo ni mapenzi sana, si ni kweli? Wewe ukiwa hapa na bado unanichukia, ambia huyo shetani anakutumia. Ambia huyo shetani anakutumia. Juu sio wewe, ni shetani ambaye anakusumbua. Ashe.